Galvanized.
Kuwasilisha habari kwa njia ya muziki ni kazi ngumu. Kuna wengine walinicheka, walinicheka sana, na wengine walinichukua kama mwenda wazimu. Kumbe maisha ya muziki ni kujikaza, kujikaza kimoyo. Usiposimama wima utaachana nayo, na hiyo ni talanta ambayo ulipewa na Mungu Baba. Na majaribu ni mengi, ni mengi sana, ndipo uitwe msanii. Msishangae nikiitwa Trevor Nice mkadhani ni mchezo. Nilitembea Kenya mzima na kuchapisha jina langu kwenye vioo. Ndiyo maana hivi leo mwantambua kama Trevor Nice. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Lakini wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, dada zangu na ndugu zangu hawakujua kama wamejaliwa na msanii katika familia yao. Walikuja kugundua wakati wa mapumziko, walipokuwa wametoka shambani, wakipumzikia sebuleni, wakinitazama kwenye runinga, walinitazama kwenye runinga, walinifananisha sura yangu na ile ya runinga. Kamtoto nilikimya sana, si eti nilikosa la kunena, kwa sababu ningenena ningeyasikia mengi sana. Kama mtoto mpotevu amejitokezea katika familia yetu, baba yangu na mama yangu waliamua watengeneze mjadala kati yangu na muziki wangu. Baba yangu akafuatia hoja nyingi, kisha akafuatia na mama yangu, kisha dada zangu na ndugu zangu wakawa wa mwisho. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Baba yangu kaniuliza, mwanangu, mbona uliamua, mbona uliamua kuishi haya maisha, maisha ya usanii? We baba, niachilie nicheze muziki, cheze, nicheze muziki. Mama yangu kaniuliza, mwanangu, mbona uliamua, mbona uliamua kuishi haya maisha, maisha ya usanii? We mama, niachilie nicheze muziki, cheze, nicheze muziki. Mpenzi wangu kaniuliza, Trevor Nice, mbona uliamua, mbona uliamua kuishi haya maisha ya usanii? We mpenzi, niachilie nicheze muziki, cheze, nicheze muziki. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana.
Karibuni, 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 karibuni wote. Karibu wa mama, karibu wa papa, karibu watoto, parisenyu. Habari ya kila mtu. Mpenzi wangu akaniuliza, Trevor Rise, mbona uliamua? Trevor Rise, mbona uliamua? Uliamuaje ufanye mziki? Nikamwambia mpenzi, niwache, mi napenda mziki. Wasanii tujikaze na muziki. Unapata? Hey, mama yangu na papa yangu akaniuliza, mbona unafanya usanii? Nikamwambia mama, niwache nicheze nini? Wacha nicheze mziki mama. Usinisumbue na mziki yangu. Oh, lighting haziko venye nataka ikue. Otherwise, mumekuaje? Magwash, rada rada, rada fisa, kila kitu kiko bie. Sasa unasikia, acha tu. Acha kwanza ivishe hiki. Niko muted, niko muted, niko muted, niko muted, siko muted. Ah, siko muted. Otherwise rada safi. I hope umekuwa poa. Siku yenyu imeenda poa. Sasa leo tuko TIZZIE Tuesday. Na ngoje kuna kitu ilikuwa inakata kuload. Ah, sijui kama imeload. Ah, imeload.
Sasa leo nataka kuwekea nini fulani nilikuwa nimetaka kushare na nyinyi. Hii inakuwaga sasa, tena imeanza kuhang. Imeanza kuhang. Una hang. Oh. Na hii ni nini? Hii ni nini? Na hii kitu ni ndogo lakini kwa skrini inakaa bwakala. Haya. Cheki lilitumiwa tisho. Na mbona kitu imehang tena? Unajua najaribu kuchukua akapa katenje. Haya. Let me okay. First I wanna take you to celebrate one of the greatest men. Wamefanya hii kitu hapa hivi nje. One of the greatest men to ever do it out here, manze. Yo kaka, ji rada rada fisa, rada fisa. Yaani je kwa safi kushinda hapa. Acha nitoe nini, najua nakanga tape hapa. OBS connected successfully. Mbona inashinda ikiconnect ikidisconnect? What is the rada? OBS Osieba. Aya. Let's first celebrate Umse. Trust you me, I'm not a Manchester City fan hata kidogo, but I'm a fan of greatness. So nimerealize I'm not working enough. Niko hapa nalalamika sana. Time ya kufanya vitu inaenda. Ye tunafaa kuwa tunajituma.
I fell in love since the first day I came here.
So amazing. I hope all of us one day, one time, tukilive earth tutakuwa na legacy kaa hiyo manze. Tukichezewa ile inaitwaga last moment zako ama obituary yako, wapate mtu anaweza ku edit hivyo. I hope highlights zako zitakuwa kama za umse. Ah man. Ai, amazing. Kulikuwa na ingine, kulikuwa na ingine. Na leo na celebrate greatness. Si ati nataka lakini lazima.
Pep, in your 10 years here, you have made all of our dreams come true. There is no words that we can use.
Legend. Legend. Legendary bro. Kazi safi.
There is no words that we could ever use to thank you. You've changed the history of this football club forever.
Kazi safi sana.
Pep, you will forever be in all of our hearts. Today, you have honoured all of these club legends by presenting them with gifts from the club. On behalf of the club, His Highness Sheikh Mansour has bestowed the prestigious honour of naming the brand new North Stand as the Pep Guardiola Stand.
Kali.
And there is that stand.
Very nice. Kali. Amazing. Amazing.
And outside, there will be a statue of you that will welcome future generations of Blues to the Etihad Stadium.
Kali. Unajua naona hii kitu nafikiria nani? One and only Cristiano Ronaldo. Ay, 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 ay. Hey, Cristiano akiretire tutaruka kichwa. Hey! Mungu wangu. I hope pia apige tour. Aanze na Man U. Aende tena Real. Nimehang. Hapo atoke Real aende amalize huko kwa Arabu. Ama aanze na shit. Mse. Tutaruka kichwa. Man. Ay! Dari. Legend, legend. Guy. Aya, hii ndio ya mwisho. Hii ndio ya mwisho. This is the last one. Because kuna part fulani nataka kuona.
I think walifanya hii parade just because of Pep, kwa sababu hii ni cup ndogo sana. Haizi wange celebrate hii cup ingekuwa zile season zingine. Hiyo wali celebrate juu ni Pep. I hope most of you mta live a fulfilling life, a complete life. Mweze kuwa at least one day manze mna celebrate your design. Tusiishi mediocre life. Hiyo cup hata watu wajali juu hiyo cup. It's about Pep. Hii cup ni mto. Hey! Bayern Munchen manze ina perform. Ah la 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 la, Bayern Munchen ina perform ila hatujaiona. Oi we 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 we. We. Hizo ni vikombe zote ameshinda. Si ana CV poa. Kuna part fulani natafuta. Kali, kali, kali. Au msee alikuwa anaitwa nani? Sio jina yake. Robinho, sidhani. Ah, that's my man. Ah, beast. Beast. Beast himself. Ah, one of the greatest to ever, ever. Ah, kali. Ah, kali. Kali sana. Ah, yeah. Of course, you deserve it. Huyu ni king, bro. Ah, msee ni mnoma. Ah, msee ni mnoma. Ah, yeah. Kuna mtu mnoma kama huyu sahi. Ah, Haaland ni mbaya. Fan wa Manchester mimi lakini Haaland ni great. Ah, yeah. Mimi ni fan mja. Ah, huyu msee hucheza na kiu. Yeye hucheza na thirst na drive ile sijainaga. Yaani la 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 la. Hey, hey. Ai. Huyo ndo mtu anatufungaga nasikia vibaya na vizuri at the same time. Ah, Haaland. Napenda. Napenda, acha tu niwaambie ukweli. I'm a fan. I'm a fan, I'm a fan, I'm a fan, I'm a fan. Kabisa. Hey, cheki hizo vikombe zote mtu mmoja bro. Hizo achievements zote one manager. Ah. Sablanda ni wife yake asione msee ameretire aseme anataka yake nusu. I was there for you when you were still struggling to play. Me, I was raising the kids. Unajua? So it's only wise that tukatane hii kitu nusu nusu. Oh oh. Anda anaribingi form zote. Hopefully hata leta hiyo mbwakni. Hata leta hiyo mbwakni. Aya. Sasa tuanze. Wimbi la watoto kuibiwa. Wimbi la watoto kupotea.
Tunatumai kwamba haki itatendeka. Ndugu wawili wa umri wa miaka 3.
Sijui kama ini NTV, I think this is the same thing.
Let us hear it in English.
Evening and welcome to the broadcast. Philip Omondi is the sign language interpreter. Two siblings aged 3 and 8 have gone missing from their home in Komarock, Nairobi, with their devastated mother appealing to the public for help in tracing them. The children are last seen on the 13th of May and have since of 2025 and have since not been found. The two are said to have vanished while playing outside their house, adding to the growing number of disappearance cases in various parts of the country. NTV
But hii kitu nimenotice kitu. Just realized something. I have just had my red pill moment. Most of watoto wanapotea mostly Nairobi. Pande za ushago huku mimi sijasikia watoto wanapotea. Listen, sikieni hiyo story. Watoto wengi wanapotea pande ya Nairobi. Sijasikia watoto wanapotea hizi pande zingine za ushago. Sijasikia watu wa Busia wakiteta tu watoto wanapotea. Sijasikia juu watoto wa Nakuru wanapotea. Mombasa sijasikia. It is just happening in Nairobi. So whoever is in charge ama whoever is doing this thing mostly ako based Nairobi. Whatever. Na tena kitu kingine nimenotice, watoto wa Westlands hawapotei, ni just, oh yeah, si unaelewa kitu namaanisha. Watoto wa watu wadosi wadosi hawapotei, na watoto wa watu maskini maskini ndo wanapotea. Cause ilianza na ule mtoto, kai Mungu, mbona nimesahau jina mtoto wetu? Aya, nimesahau jina yake mbona. Huyu mtoto alidedi, tuliona nini jana? Si babake ako ilikuwa nini? Dandora. Riga, Luther, anaitwa Luther huyu mtoi. Luther akipotea, si alipotelea Dandora. Aya.
Rose Wangoi starts our broadcast tonight.
Lynette Adhiambo is in a state of grief and uncertainty since the disappearance of her children. The mother of two lives in a neighborhood known as Rocks at Komarock Estate. Her children disappeared on May 13th this year. They are 8-year-old Anastasia Precious and her 3-year-old brother Zanel Ambrose.
Ai Mungu wangu. Ai Mungu wangu.
Lynette says she left home for work while the two siblings remained behind.
Ai.
When she returned home in the evening, the children were missing.
Ai Nyasaye.
Anakuwa na mtu anayotekea but hakuwa around.
Ai, ai, ai.
Hiyo siku niliwacha tu hiyo day tu. Yeah.
Ai, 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 ai. Inaniuma sana. Inaniuma sana. Let me tell you mbona inaniuma. Acha ni punguze screen. It hurts me the most kwa sababu I'm asking myself, baba mtoto ako wapi? Where's the father of the children? Because ingekuwa in a perfect world, which sahi hatuko in a perfect world, huu mama angekuwa anachunga watoi. Si mama anaenda job. Unanipata? Mzee ndo anaenda huko anatafuta, mama anabaki akichunga watoi. But sasa obviously ni kama ni single mothers manze. Kama ni single mothers bro. Ah, yeah, na mtu amepita na mtoto wake jo. Hey. Ah, yeah, Mungu. Oh, mlikuwa mnaongea Fernandino, eh. Eh, inaniumaga roko hizi video. Eh, inaniumaga mjui tu, inaniumaga. Na sasa sisi ama by the time watoto wetu watakuwa kubwa, hizi stori za uwizi zitakuwa ama hata kutakuwa na kitu ingine tena ni kuua watoto.
Waliona kwa plot neighbors, even the watoto walikuwa wanacheza nao, akaniambia tulicheza na Precious, akasema yeye anaenda kwao. So since hiyo time sijaona Precious.
14 days later, the siblings are yet to be found. Lynette says Precious was a grade 3 pupil at a nearby school.
Like nimeenda police station, nimeenda children's homes, nimetembea na pictures like nikionyeshana onyeshana.
Acha niwaambie, hakuna kitu ngumu kaa hiyo. Let me be honest with you. Hakuna kitu hard kama hiyo. Kuna siku tukiishi umo, acha niwapatie hiyo story. Acha nigeuze screen. Najua mnafuatilia dakika moja. So weird. I usually get ideas nikianza kuona hii video. Sasa alikuwa anaitwa Sister Dave. Dave alikuwa na bro alikuwa anaitwa Kiki na bro anaitwa Timo, wanaelewa hiyo story. Sasa nimesahau sister alikuwa anaitwa nani. Sasa sister yake alizaa mtoi fulani, kijana brown hivi, light skin, kijana kapoa kazuri. Sasa hakuwa amezoea kumwachilianga nje acheze sana. So this one time mtoi sijui alikuwa na do nini, wajua tu ni vijana. Mtoi alienda akadoze chini ya bed, yani alikuwa anacheza chini ya kitanda, mtoi akatupa rada akazima akalala kabisa. Mtoi akadoze. Sawa.
Mama acha sasa Sister Kiki anze kupanic. Mtoto wangu ameenda wapi? Mtoto wangu ameenda wapi? Bro, mi nakwambia mama ajui. Hajui ende hii pande ya left, hajui ende pande ya right. Hajui uliza watoto wadogo, hajui uliza watu wazima, hajui atoke mbio. Yani confusion. Yani nakwambia ilifika point sasa hapo hivyo akasimamisha raunda yote. Unachiki sasa sisi ni vijana tulikuwa tunacheza watoi, tunacheza. Game iliisha. Kila mtu akaanza kutafuta huyo mtoi. Watu wengine wako ile round huko hivyo wana shout, wengine wanaanza kwenda pande ya stage, wengine wanaanza kuangalia huko pande ya Peter Kibukosia huko hivi, huko nyuma. Yani ilikuwa hell. So mama yake anajaribu kupoeshwa na madem, mama nani, tulia Sister Kiki, tulia, mtu yako safe. Aje? Wapi? Unajua yako safe. Mother amepanic, amepanic, amepanic. Ashapigia buda yake, ashapigia mother yake. Bro, panic mode. Ajui anze wapi, ajui, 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 ajui. So naweza understand hiyo feeling hiyo mother akisema unatembea na picha, hata ujui unaanza na hizi picha wapi. Mind you, unatembea na picha kutafuta mtoi, stress bado ni inakupiga. Juu mtu yako poa, mtu yako fiti. Sai anything unashindwa, uende hospitali, uende mochari, uende police station, uende wapi, unaanza uwe bro. Mapolisi obviously au pia kuna makesi zao 1 billion. Hujui. Hii kitu ni pain. Hii kitu ni painful. Ndio sasa wakapoa hiyo story ambayo Sister Kiki akatulia, akaenda kwa hau kulia. Juu sasa alikuwa amechachisha, amechachisha, akamwenda kwa nyumba, nenda tu kwa hau tulie. Sasa hiyo ameenda kwa hau manzi analia. Kulia, kulia, kulia. Hey, anaona mtu yeye anatoka kwa room. Akijipanguza hivi macho. Hey. Hapo ndo sasa Sister Kiki manzi akahug mtoi akatoka tu mbio. Akakuja akaambia watu nimepata mtoi alikuwa analala chini ya kiti. Ai. Hii ikakuwa sasa the best time ever. Nakwambia tulicelebrate yenye tujawahi. Tulikuwa tunasikia poa. Sasa wale watu wote walikuwa wameanza kwenda stories za mbalimbali wakisa kufuatilia nini nini, wakakuja akaambia mtoi yuko. For once ama for a split second kulikuwa na peace kiasi tu. So hizo ni hizo siku. Siku hizi mimi sijui. Hata hujui kama watu wanauza watoi for organs, hujui hata kama wanauza watoi kwa hizo. It's messed up. It's messed up. But I have a thesis. A weird one. Nitawaambia after hii. Nitawapatia after hii. I have something weird to say. Yenyewe inaweza kasirisha watu wengine, but yeah.
So since hiyo time nishatembea places mingi, like sijaiona watoto, sijai.
She says the two always spent time together. Precious was very fond of her little brother.
Always where they love each other. Hata wakiwa na huyo msichana wangu wa nyumba mwenyewe ananisaidia, like wao wachani, hawezi achana. Precious msichana anajua namba yangu, anajua shule, anajua area. Hata ukimuuliza like unaishi wapi, atakuwa open akwambie kila kitu.
Lynette says the pain of not knowing where her children are is so much that sometimes she's compelled to hide her agony, grief and despair.
It does not even easy juu we kama mzazi unasikia watoto wamepotea, unasikia wengine wameuliwa, and then umefika situation una report, hakuna kenye unasikia about your kids and you don't understand because unameet hata people na kuadvise, so watoto wanachinjwa, so like you are there like unaambia like mwache kunipiga roho. Kama mtu kuna mtu anaweza wapata ama namba aniambie tu, like nawataka tu back.
Haki nakufeel.
The family of Luther Mwangi, who disappeared last month, says they have been in constant torment.
Hey, Luther,
Luther disappeared on 15th April 2026 near Baptist Church, Dandora Phase 4. The 5-year-old boy is autistic. His family has put up posters on social media urging anyone with information to reach out. An acute crisis of missing children has triggered widespread national concern. Gender Cabinet Secretary Hannah Cheptumo has clarified that the widely circulated figure of 10,581 does not solely reflect children who are currently missing. According to Cheptumo, the statistic has been misinterpreted as it actually represents a broader child protection database tracking various case outcomes over a period exceeding 12 months. According to data from the Child Protection Information Management System under the Directorate of Children's Services, the country recorded 6,820 cases of abandoned children, 1,952 abduction cases, 173 trafficking incidents and 1,636 missing children cases during the period under review. The report further indicates that at least 2,328 children remain unaccounted for, with their whereabouts still unknown. Nairobi County leads in the number of reported cases, followed by Nakuru, Kakamega, Homa Bay, and Kiambu counties.
Ah, okay, wamenijibu. Cause nilikuwa nimeona of late tu ni Nairobi pekee. But Nakuru ya Mombasa waibi watoi, si ndio? Nairobi, Nakuru, Kakamega, Homa Bay, Kiambu. What would these counties have in common that it's watoto wako targeted? Ni nini hizi kama nini tano they have in common that might be the leading cause ama the leading reason watu wanakuwa taseme ni kidnapped? How are they tied together? How are they tied together? How are they tied together, man? Okay, Kiambu na Nairobi is just the almost same distance, almost the same, cause ni hapo tu kando. Si Kiambu Tao, Kiambu County. Kiambu County ni big. We, hiyo ni kubwa. Nairobi. I would love to know the specific areas zenye hati wengi anakidnapiwa, but hii ni sad bado.
The crisis reflects a serious national challenge that calls for collective responsibility from parents, communities, and institutions. Rose Wangui, NTV.
Hii ni mbaya. This is bad, real bad. Michael Jack. Hii ni mbaya, hii ni serious. It's very serious. Very, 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 very serious. Very, like, it's not even a joke, bro. It's not even like... Mm-mm. Okay, you know, nimetolewa 10 minutes ago. I heard some of you went to demonstrate. I'm not sure. But I heard some of us are going to demonstrate because of finance bill. It's always about around this time. Around this time, government to panic. Sindio? Around this time, government to panic sana.
Habari zenu?
Kwa sababu wanajuanga tu hapa, wakienda kuripoti finance bill.
Habari ya biashara, mnaendelea?
Wanajua, hey, tunaenda kudina enda wazimu. Hapo sasa hivi story ya mafuta imepanda. Nini cost of living sasa ni ngori.
Unauza simu? Ah, okay. Ninunue moja. Wacha nirudi. Nitanunua moja. Hata wewe unauza Galaxy. Oh, very good. How are you, my friend?
Fine, thank you, sir.
Unaendelea vizuri?
Tunakazana kabisa.
Biashara iko chini ama iko juu?
Iko chini kidogo.
Iko chini. Kuanza mwezi gani?
Actually imekuwa tu chini. Ni kama purchasing power iko down.
Ah, nauza simu.
Ndio. Tunauza masimu, electronic phones.
Mnauza masimu, mnatoa wapi hizi masimu?
Mostly tuna import.
Mna import.
Yeah.
What percentage gani mna import?
Like 60%.
60%. So 40% ni ya local.
Tuna source locally. Yeah.
Now, the imported phones mnaleta kupitia which port? Mombasa ama JKIA, or how do you bring it?
Zinakuja through Eldoret.
Or through Eldoret.
Yeah.
Na unalipa ushuru
Ndio ushuru inalipwa kwanza before.
gani? Kama gani?
Kuna import, kuna VAT.
Import duty.
Yeah, kuna VAT
Import duty ni 25%.
25%.
And then for VAT,
VAT 16%.
alafu excise duty 10%.
Excise duty 10%. Yeah.
Alafu kuna import declaration fee.
Alafu kuna railway something.
Railways Development Levy.
Yes.
So import
Oh, I love this guy. Pole, like pause, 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 pause. I love the way this guy is answering the question. Like this guy knows what he's doing. Huu ni mtu amefanya hiyo era. Okay, and the guy is asking very good. Mimi, hey, imagine angepata mtu afanye hapo kazi, mtu hata hajui kitu. Aende hapo aanze kuyap yap. Mi simu zinakujanga tu. Simu zinakuaga tu. Ama okay. Acha ni overthink, kwani sasa ni overthink. Ama hapo hivi ndo amevaa anapigwa answers. Anakiuliza anapewa answers through hapa hivi, but niyo tu ni assumption yangu, but very smart answers.
declaration fee is 2.5.
Yeah.
Alafu 2% ni railway development levy.
Sure.
So hiyo ukisanya yote pamoja, si ni 55%?
50 something, yeah.
Aha. Na hiyo unalipa immediately.
Hiyo unalipa immediately kabla hujauza.
Na unaleta hizo simu unaweka hapa.
Zinakuja zinakaa hapa kama ni dead stock, huwezi jua unauza lini.
Na tax ulishalipa kitambo.
Tax ushalipa na uko na mzigo na bado imekalia pesa yako.
So in a normal circumstances, what would you advise?
Yes.
Ungependelea ushuru ilipwe aje?
I believe ushuru inafaa kulipwa after umeshauza.
After umeshauza.
Si tuimport tu mzigo tukue nayo, alafu tukiuza ndio ushuru ilipwe.
Yes.
Yeah, makes sense, cause but the government is greedy. The government knows what it's doing, bro. These people are here to make money from us. These people are here to make money from us. This is why they will cut. Hao wakishajikata yao, wasi washalipa yao, washachukua do yao. We, jipange na takataka zako huko. Ashachukua pesa yake. We, nyi mjipange huko penye mtajipanga. Mimi si nishakula yangu. Mi sitaki kujua. Mi yangu nishapata hivyo. Very greedy gava. Very, but it's true. If you have the power, you have the advantage to control whatever the situation to your own benefit. And that's what the government is doing with the taxes before. This is before you get your stock. Can you imagine?
Sasa vile tuna suggest kwa finance bill, sijui kama umesoma finance bill ama umesikia watu wakichangia, umesoma soma.
Kuna ChatGPT nimesoma soma. Ndio.
Sana sana vile unauza simu hii, mjadala imeendelea kwa muda.
Ndio.
Umesikia watu wanasema sasa tunaongeza excise duty, excise tax from 10% ikuwe 25%.
Yes. 25. Yes.
Umekuwa ukifuatilia hiyo, si ndio?
Ndio.
Na sasa ile tunapendekeza ni hivi. Simu ikifika Eldoret, unaenda unachukua huko ama zinaletwa?
Huwa zinaletwa.
Zinaletwa. Sasa hao watu wakishaleta kutoka Eldoret, ya, hakuna ushuru inalipwa either Eldoret ama hapa kwa shop yako, no tax.
Ndio. Yes.
VAT utakuwa ukilipa hiyo ya import duty, excise, customs duty ya 25% utakuwa ukilipa hapo wakati simu imeletwa ama zimeletwa.
Ndio.
So that's 16 and 25%. Import declaration fee ya 2.5% utalipa. Alafu railway development levy pia utalipa. Na simu zitaletwa hapa uweke kwa store.
Kabisa.
No ushuru.
Yes.
Ni bei tu ile ya kununua ya kawaida. Umenunua, zimeletwa, no ushuru, serikali haidai hata
There's something I'm wondering. Aya, acha tufanye kitu ya utoto tuondoke. Ama mse utapata ni DCI ama mse ni intelligence. Wamekuja kujibu. Unajua hii nini yetu inakuanga inaitwaga aje? Inaitwaga aje? Drama performance, nimesahau hiyo jina. Drama festivals. Pengine huyu ni actor wa gava amekuja kujifanya ni kama hii ni shop yake, alafu obviously wamesha discuss nini itakuja kuongelea beforehand. Sasa mse amekuja kupiga PR. Now, because I'm assuming if you're paying taxes from 55%, it means the cost of the goods to a certain extent will have to be high for them to cover up some of the, unajua, taxes ikipanda obviously inamaanisha pia price ya goods itapanda. Now they're going to reduce from 55 to 25. That's a very good number. That's like half the number. Like nikata reduce from by 50%. Ndio. So does that mean now the phones will become cheaper? Ama the price of the phone will just remain the same? Huh? Do you think the price of the phone will reduce ama will be just the same price? Yeah, because it has to go down kidogo, right?
kudai chochote. Siku ile nimekuja vile sasa nimekuja kununua simu. Saa hizo ndio sasa ushuru inalipa.
Itakuwa sawa kabisa.
Saa zile nataka kuactivate. Si wewe ndio utanisaidia kuactivate.
Nitakufanyia setup, ndio.
Namba yangu weka 0735 inaisha na 88. Sawa. Saa zile unaweka hiyo, sasa ushuru inalipwa.
Ndio.
How?
Na hiyo ushuru sasa itakuwa 25%.
From the 55% to 25.
25% na inaitwa excise duty.
Duty.
So excise duty kweli inatoka 10% to 25%.
I know there's someone smarter than me. Please. I know there's someone smarter than me. Hapa hivi. Hebu react to video ya NTV Relationship Tuesday. Sawa, sawa, I got you, I got you. Shit. I want to understand this so bad. I want to understand this so bad, bruh. Like, niko invested. I want to know hizi numbers ni nini. Mbona sijui hizi numbers? Why?
Yes.
Lakini hizi zingine zote zinatolewa, zinakuwa scrap.
Hiyo itakuwa sawa kabisa.
Na unalipa wakati mtu amenunua, ashanunua simu.
Nishanunua.
Na unajua hapa Kenya simu nyingi zinatoka nje, zile zinatengenezwa hapo nchini chache sana.
Yes.
So the majority of us feel the pain because most of our phones are imported phones, si ndio?
Ndio.
So hiyo ndio tunapendekeza. Hiyo unaona ni mbaya ama ni mzuri?
Hiyo mimi naona iko sawa kabisa. Hiyo iko mzuri kabisa because I believe purchasing power itaongezeka. Alafu pia bei ya simu itapungua. Because kama iPhone, ukiwa na iPhone kwa site, unapata iPhone kama $1,000.
$1,000. Nani ako na?
That's like 130.
Leta ile simu yangu. Leta hiyo simu yangu. Tunataka tu sasa kuhesabu.
Ingia.
So 130 shillings, ndio?
Ndio ananiexplainia. Hebu tuende
Yes.
Sasa hiyo 130 shillings, hiyo ndio bei ya kuuza, si ndio?
Hapana, hiyo ndio bei kwa Apple site.
Kwa Apple site.
But ikifika hapa kwa Apple, apple.com.
Sasa Apple site iko wapi? Oh, okay. So una order, unafanya order.
Tukioda ni $1,000. By the time nafika hapa simu ni kama 180,000 from
Yes.
Wow.
130,000.
Oh, so 130,000 ukiongeza na say 55, that's 71 plus about 130. So inakuja almost 200 ama 180,
Yeah. Wow. Wow.
180, 190, 195.
195.
Yeah.
Sababu ya nataka niingie pale.
Yes, kindly.
Yes. Sasa si mtakuwa ni kama mfanya
Now, there's something I wanted to say. I would, nimepata kitu nilikuwa nataka kusema. You see the way this guy at least ana walk msee through hiyo kitu. Napendanga sasa businessmen kama hao. Let me punguza hii. Let me talk to you guys one real quick. Okay? Mimi na prefer kitu kama hiyo. Let's say hii shati na kuuzia 1500. Obviously utaniangalia uniambie buda, sasa hii shati bro unaniuzia shati 1000 nini 100. Mimi napenda sasa kama nikikuzia inaanza kukuexplainia. Hii t-shirt kwanza ukiona hivi ikiwa plain ilikuwa 600. Plain t-shirt. Best quality ni 600. Poa. Haya. Kuprintisha hii nini ilitoka karibu seme 250 ama seme 250, seme na 200. So ukiangalia hapo hivyo unapata ni ngapi? 800. Sawa. Packaging yake ndio niweke vizuri niweze kupakejia kitu kili kuja ikiwa poa, inakuja kitu 1200. Sasa nikikucharge 1600 hapo hivyo unatengeneza nini? So tatu. Kwa sababu hata kwa hizo tatu obviously kuna pesa ndatumia nduthi, transport nini. At least hapo hivyo ukibuy t-shirt uko za yenyewe t-shirt ni domo, but naelewa. That's just me. Naelewa, yani nimeelewa hii process yote. So hata utaona tika ni do mingi utakuwa za nime break down, at least ina make sense. Sasa hivyo venye msee anaelezea like phone ni 100, ikitoka huko ni $1000, hiyo ni 130. By the time inafika hapa tunaanza kupigisha hii tax, inapigwa pup, hiyo inakuja 150, inapigwa ka 20 pale hivyo. Tena unasikia ka 10 inakuja tena ni 160. Tena inapigwa ka 10 nyingine inakuja 170. Sasa inakuja 1 180. Sasa ukiamua unalipa 180K, at least uko za okay. So 180K imekuja from t t t t t t t t t. So unaona hata wewe ungekuwa ni mtu mwenye biashara unge prefer aje? Kweli? Haya, nipatie 4 yangu na masaichiku wangu wawili watatu. Yeah. I like it. I like it. Sasa
mfanyikazi wa kwanza. You guys, kwani ya size gani? So in short, what you are saying, simu ikiletwa na ina cost $1,000. Now, sasa hii $1,000, kwanza there is import duty, the customs duty, which is 25%. So hiyo ni, sorry, which is 25%. So $1,000 times 25% is 250, $250.
Yes.
Alafu kuna 16% VAT, 160 plus 250, hiyo ni 410, 410.
80. That's 160. 410. Yeah. Yes.
Alafu kuna excise duty of 10%, that's another 100 plus 410, 510.
510.
Alafu kuna hii ingine ya 2.5 na 2% import duty and levy.
Yeah.
Si tulishafikisha 510.
Ndio.
So hizo ni 4.5%. So 4.5% of 1,000 is another 4.5. So ukiongeza na 510 is $514.
Yes.
So hiyo ukibadilisha na Kenya shilling ni 66,000.
Inakuja 66,000. Yes.
So 66 unaongeza kwa 130 inakuwa 196. Na hiyo 66,000 umelipa serikali.
Ushuru.
Already.
Unakuja unaweka simu hapo.
Ndio.
Unachukua miezi ngapi?
2 ama 3.
Miezi 3. Eh?
Ndio.
Haijanunuliwa. Hiyo pesa yako 66 haiko.
Haiko, sina.
Una ilishaenda.
Ilishaenda na niko na simu hapo sijauza.
Yeah. Siliambia gava ni magangster. Hakunanga magangster kushinda gava. Hakunaga. Hao washajilipa yao. To hell with your product. Wejipange no product yako. Ukiuza good food utatengeneza pesa yako. Wale wajali washakula yao. Na wanakulaga na kiburi maumbwa.
Sasa Mbadi amependekeza kwa hii finance bill.
Ndio.
Hii simu yako naleta na hiyo 1,000 ya dola. 1000.
Yes.
Unaweka. Hakuna ushuru.
Ndio.
Siku ile umeuzia Mbadi, ukikuja hapa nisimame pale, uniuzie hiyo simu, basi utanicharge.
Ndio.
Sasa unajua you have your 1000, but you have to make profit.
Yeah.
Sure.
But then so unasema ni 1000 because it is 25% of the customs value.
Okay.
See 10%, see 25% of the selling price.
Ah.
So out of this 1000 kuna ushuru ya 25.
Yeah.
That's $250.
$250. So unauza simu 1250.
50.
Alafu utaongeza. So if you are not making any profit, you will sell the phone at 162,000.
Yes.
Ile ingine ilikuwa 196.
Almost 200,000.
Yes. So utaweka profit yako hapa tuseme 10 15% or 15%. So uta make your profit of 24,000. Utaongeza kwa hiyo 160, si ndio? Itakuwa 184, 185.
Bei itakuwa imepungua.
Yes. Now ile ingine ni 190 something
196 kabla sijaongeza.
kabla hujaongeza. So ukiweka 196,000 ukiongeza 15% yako inakuja 225.
Ah, no wonder the phones are expensive.
So sikuwa bei itakuwa imepungua.
Bei itakuwa imepungua.
Yeah. So kama kuna watu wana resist hii, unaona hiyo ni nzuri.
Hapana, hiyo si mzuri.
Hiyo si nzuri.
Hiyo si.
Yeah, that's just one part of the whole equation, mother. One part of the whole equation. Tupatie the whole thing. Serve us the whole thing, man. What it means for Kenyans. Echa niike pale hivyo. Lakini dem anaisema. I hope ataisema bila feelings. Haya, kuna mtu alikuwa amerequest video. You know me, I'm a crowd favorite. It was like Relationship Tuesdays, bro. Bro, si ongelea story ya relationship. Ongelea story ya relationship. What is happening? Kenya said to host regional karate champions. Hey, my mama is a karateka. Lover to death. Theft or digital identity when the algorithm preys on your face. Huh, what does that mean? Eh? Inamaanisha nini? Mandugu zangu, hebu tunarudi hapa. Muslims across the country prepare. Manzi wako na sherehe moja kubwa sana. Ni lini hiyo sherehe? Guys, mtu anibuyie tu veve hiyo siku tu. Mtu tu kama Muislamu tu fulani arifi yangu hapa seme buda, shika hiyo bob. Shika thao, kula, kula veve usikie poa usherekee. Taiweka kwa rent. Iko pia Relationship Tuesday. Walikuwa wanaongelea nini? Was it at the nini inaitwaje? Relationship we simply stopped trying. Ah. Alrighty then. But before we get here,
Welcome back. Welcome back. This relationship.
before we talk about that, let first theft of digital identity. Ah, dakika tu moja. Because nataka tukianza hapo tumeanzaga tukienda. Let me first watch this quick quick.
In the digital age, privacy and consent are becoming major concerns online, where images and content can spread rapidly across platforms like TikTok. Recently, a digital story involving one of our reporters went viral online, sparking debate around digital identity, consent, and the use of personal images on social media. She now shares her experience.
Sticker Girl is the name the
Hello. God damn it, bitch. Focus.
internet gave me when I went viral on TikTok after doing an explainer saying why it is illegal for people to use other people's face as a WhatsApp sticker without their consent. I never expected it to go viral, leave alone attract more than 10 million viewers and more than 1 million engagement.
Oh.
Do you know that you can actually be sued for using someone's face as a WhatsApp sticker? Many of the times, our content on TikTok go viral, but this time what was different was that the audience decided to sacrifice the messenger because my own image was turned into memes and stickers circulating across social media platforms.
Spider-Man. Princess.
But beyond the humor and sarcasm online, the experience raises an important question. What does the law say about the use of a person's image online? And can I sue you for using my face without consent?
Avatar.
Image is an aspect of privacy, it being data. So if that image was not intended to be used or to be purveyed to the whole of the public, imagine a photo that you take in your own home and then somebody now purveys it to the public. Then there is an issue there of privacy breach. So that the law protects you about to the extent that image can be data. Okay? And therefore you'd be entitled to seek some, often it's compensation, but basically to seek a relief from the legal authorities on account of that breach. So that person can be ordered, take down that image, stop using it, and stop doing it in that same way.
While memes and stickers may appear harmless, experts warn that once content enters the digital space, it can quickly take on a life of its own, raising concerns around consent, privacy, and digital identity.
Buddha.
In an era where AI can easily alter, recreate, or manipulate content, experts say conversations around digital responsibility and consent are becoming increasingly important.
Just oh, hello. Tunakuwa woke. We are too woke. We are too sensitive. We are too feminine. We are too bitchy. Like tuko na umama.
The next smart
Tuko na umama mbaya. Hey, tuko na umama yetu wote. Umama ile serious, sasa niwaambie ukweli man. Hey, sijui ni nani alituambukizia umama. Like tuko mbaya. We are so bad. We are tuko ni
Tuesday is officially on.
Has started.
bitches. Yani mimi naambia ukweli. Itafika mahali sasa utakuwa huwezi sema kitu yoyote. Slowly and slowly. Anything utakuwa unasema utakuwa unafikiria mara mbili kwa sababu kuna mtu mgonjwa atakuja aanze kukusue kwa ulisema kitu kile. Utakuwa sasa tukishia picha ya mtu, unakuja ti mtu anakusue. Itakuwa boring. Hata sasa niko sure kwanza mimi mtu nimezoea kureact kwa video za wasee pale Instagram. Niko sure very soon mtu atakuwa na ukitumia picha yake anaenda na hii ndio shida ya kuwa na woke society. Hii ndio shida ya kuwa na umama za society bro. Because hizi tu ni vitu zenye zinaletwa na ubichi bichi. Hizi vitu zinaletwa na umama. Let me just be honest. Wanaume hatudealigi na hizi vitu. It's nothing. To us we see the humor in that. But sasa tumeanza kuleta feelings na emotions. Na mnajua tunakuanga na lead na feelings na emotions ni madem. So obviously this is just a feminine movement na itakuja iboo kila kitu. Itakuja haribu the fun in everything.
Yes.
Officially, officially on. And yeah, we're excited for this particular session. And you will understand why shortly.
In just a second.
Because tunaongea juu ya nini Winnie leo?
Hey, wacha nikuambie. Nimebaki kwa International School of Character.
You exited of Kenya Institute of Character Development.
Ehe. Ehe, ni akina nani hao?
Isiwahi semekana. Ni mimi nilisema hewani. Lakini MC Moza anaweza tuambia.
MC Moz ndo alisema. MC Moz actually yeye ndo hata ndo alisema hii maneno. Yeye ndo ameleta story yote. Listen, today we were talking about when did we stop trying?
Oof.
Yeah? When and why? I think we should ask why.
Yeah. Why?
Why did we stop trying? And this is as far as why effort feels like too much work in modern relationships.
Yeah. I know. It's just, so I don't think love is a difficult thing to find. Like you'll
Question.
Why did we stop trying? Before hata seme kitu yoyote, me I know the reason. Big Bad Andrew Kibe alikushoaje? Aliniambia niache umama. Niambia niache umama, niambia niache umama. Oh, holiday ni kesho. Aya, hiyo ni avatar. Wewe siuonge. Ah, usijali. YouTube haiwezi nipiga nyaunyo cause I'm not out there hiyo design. Acha tu niwaambie ukweli. I'm not. Na hata wakini report itakuwa out of nothing cause we do this every day. We do this every day. We do this kila siku. Kila siku. So Na engagement iko high. Niko na madem hapa na view, niko na maboy hapa na view, like it's never hatred or hateful. Unanipata? So usikuwe na wasiwasi. Nilikuwa nataka kusema nini? Why did you stop trying? I think some of us stopped trying because we saw when you wanakuwa rewarded, not wana put the least amount of effort. We stopped trying because people started making content out of us. Whereas like you do something nice, the next thing unaona ni story story. Let me tell you about this guy I went on a date with. Hey, he was so weird. Oh, story time. I just denied, I just gave that guy my number, alafu nikamblock. Story time, we've seen efforts. Aya, akina Elvis did everything right. Alilipia mdem school fees, akafanya mdem hizi vitu zote, alafu last second, last minute after mdem amegraduate anamruka. Do you think mtu atafanya hiyo kitu? Mtu amefanya effort yake yote juzi hapa hivi, just the other day. Right? Mtoto wa MC Full Stop amesomeshwa na ule mtu. Unaona tena amekuja huo the kijana, very ungrateful bastard. Fuck you kwanza. Ashaanza kudiss ule baba. Tumeanza kuona, alafu effort ni one sided. Hata akiuliza why did you stop trying, it's just the men that are trying, not the women. Let me just be honest. Acha tu niwapatie ukweli. Ni wanaume ndo hii effort yote ni wanaume wanaongeleshwa. Sawa? Hata whatever dem atasema saa hii itakuwa tu vitu zinamfavor. When women started defining what a real man is, but the men were like, that real man is just a slave, he's just a servant, he's just a free lunch, a free wallet, a free experience. And men were like, and what are the men getting in return? So I'm like, wow, hakuna haja. And pia we are trying for who, for what? Huyu mtu unafaa kuna jaribia, amefanya vitu mingi kushinda before kukutane na wewe. And it's one-sided actually. And it's the men who are expected to try. Women wako za, ai, hao ni perfect, hao ni tense, hao wako fiti. Alafu pia mademo wanaonyeshwa venye wako na options. Anyway, nimeyap sana na hata tujiona hii video. Pengine hata ni story ingine totally different, but I know, tuacha tuone. Sawa?
Find someone and you will. Yeah, you'll feel something for them. But you get into it, but sustaining it, I think hapo ndo tunachoka kwa kutry.
Love iko. Healthy love ndio kidogo kizungumkuti hivi, something something
Love iko. Oh, okay. Lakini
Yeah.
problem.
what do we know though? We have
What do we know?
Beno umepeana example poa sana. Ule kijana alikuwa na kati ule dem. Anaitwa nani? I've forgotten the name of that kakijana. Shoot short is short, innocently, vibrantly. Yeah? Kidogo hakuwa na confidence poa, but the next thing you see, si dem alimwanika TikTok. Akaenda live, akiambia hadi mabeste wake, mademu wenzake, hata wewe unaweza kubali mtu anakaa hivyo. Ha? Omera. Ando alijiangusha wenyewe. Men tunakwanga tu tuna adapt. Oh, men tuna adaptingi haraka sana. We adapt this fast.
The experts. But before to introduce experts, we have a question of the day. And the question we are asking you is, when was the last time you felt truly, truly appreciated in a relationship? When was the last time you felt truly appreciated in a relationship?
Yes.
And see if
Can you guys answer that? When's the last time you felt appreciated in a relationship? And another question I think they should ask is, when was the last time you were in a real relationship? An actual relationship? Not a kamfano ya relationship. You know, saa nyingine inakuwaga ni kaka mfano ya relationship. Kitu inaka relationship lakini si relationship. When's the last time you were in a real, real, real relationship? When's the last time you felt truly appreciated in a relationship? Fuck that. Let's ask the question. When was the last time you actually truly felt appreciated? Without the relationship. Yani last time ulifeel tu yenyewe umekuwa appreciated wewe. As a man ni lini? Bro, I've been manifesting stuff. Madem ndo mimi naonanga mdem ana manifest. Oh, new iPhone. Kesho unaona na manifest Zanzibar. Ameenda Zanzibar. Wanaume tuna manifestingi lakini hazikamigi true. I wonder why.
Kenya on all of our social media platforms, and our WhatsApp line is also open.
Yes.
So Indulge us.
Yes, let us know. Let us know. And what does appreciation really look like for you?
Look like, exactly, yeah.
Thank you for looking.
Ata umekula.
No.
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 So unaona already washaanza hizo high standard. According to them, appreciation ni kupewa pesa na wewe upeani kitu yote in return. Ah, la la la.
Yeah.
No, we can do better.
We don't want that one. Yeah.
Yeah, thanks. Okay.
Okay.
I told you it's the men who stopped trying because we realized there's nothing valuable tunapata hapo. Okay? Ona hizo vicheko zao za kimatakataka. The moment wanaume aliacha kuperform, sasa wanauliza when did you stop trying? See, we the men stopped trying kwa sababu every day syllabus inapanda kwa kitu inawa benefit. But fuck ne.
We have a guest here today. And as per usual, tunaanza na wapi? Farthest.
Extreme right.
Okay, farthest, farthest.
Yeah.
And we have Miriam Mwangi, who is a relationship coach. Leo amekuja na color, at least ako na yellow.
Yes, jana.
Yesterday we were like, ay, what happened? Sisi tumezoea color. Good to see you, Miriam.
Thank you very much.
Oh, your color's always bright in our set.
Yeah.
So ukikuja next time bila color, tuta protest.
Thank you.
Yeah.
We need color.
Point taken.
Next to Miriam, we have Bishop Grace Muthoni Dalizu. Hey.
Hallelujah. Hallelujah.
Marriage counselor. Good to see you, Bishop.
Thank you so much.
Bishop, unafaa utupe secret.
Yeah.
Hey, there's something that is working.
Ah, you cannot.
There's something that is
There's something
Hey,
working.
that is working.
Yeah, call me during the
Aye.
The glory of God.
healthy segment.
The glory of
Yeah.
Yes.
God is within you. The glory of
Yes.
And the grace.
God.
The grace
And the
the grace of
of ni
grace and glory.
God.
Mungu, ni God, ni God.
Okay. Hey.
Sindio?
Yeah.
Yeah. And then next to Bishop, we have
Am I the only one who's missing Kenya mademu wanasifu? Like najaribu kufuatilia wanasifu nini, what exactly are they talking about? Acha nijipandishe screen, nimenotice I'm too tiny for this. Ile ingine nilipunguza juu nilikuwa naona Pep Guardiola. Amazing. Like wanasifu nini exactly? Tunasifu nini? Leo demu yangu ameniomba doza salon. Hey bro, hey. Relationship kuna anakaa pro feminist. Hey, these are the type of women wanaendanga kupea madem advice. Mike. Hey, alikuwa anaitwa Mike ule kijana.
Ulisema tutamwita DJ at this point. So we have DJ MC
DJ Moz.
More.
Moz.
Welcome to the show.
Wise man.
How are you?
Nashukuru.
Leo wewe ni relationship expert.
Yeah.
Sisi hao nakuaga. Si leo.
Ako na maoni. Ako na maoni.
Anakuanga na
Ako na
Ah, kwa ground
ma-wisdom siku hizi.
maoni.
vitu ni noma.
Anakuanga na ma-wisdom.
Kwa za
Yeah.
Hey.
ground.
Za ground. Karibu.
Hizi ni za church, hapa ni kwa ground.
Hapo kwa by the way, zile vitu kwa ground vile zinafanyika.
Yeah. Oh God. And I think we started this conversation even before the show began.
Karibuni sana. Yeah.
I'm tearing, but and we were asking, are we trying too hard? Are the expectations? There's so many words that we're throwing around.
Yeah.
Kuna expectations, kuna saizi tu hatujisikii kujaribu tu sana.
Huyu madam ameanza kuongea, kuna kitu ikani hit. And it's like I also see women complain. Funny thing nimerealize sahi. Kuna madem pia na complain that hao wanafanya vitu na wanaume haiki effort. And I'm like, me, acha niwaambie, sijui nimekuja nikakuwaga narcissist, nimekuja nikakuwa mtu selfish. I only see ama I only understand life from the point of view of a man. Like I understand the male experience 150%. So sometimes whenever I'm speaking, I'm speaking from that point of view. I'm speaking from that experience. So sometimes I may not see the other side, and I may try to sit down, ni empathize, like ni meditate, ni jaribu kufikiria deeply about the other side of the women, but I can never truly deeply understand it to the same level yenye mademu wana understand ama kenye mademu wanapitia. Sijui kina make sense. So I hope kulikuwa na mdemu hapa hivi anaweza ni explain, ama ningekuwa na mdemu hapa tuna debate ingekuwa best, but that's something I just wanted to point out. So yes, I might be biased because I'm just always focused on the male experience ama the male side. I never know ama I never tend to want to know the other side vizuri.
We give up too soon.
Yeah.
When did we give up? When did you give up on trying in relationships?
Yeah.
That was made to our producer. Modern relationships, meaning there was something else before.
Relationships. Mm-hmm.
So just to paint a picture of what it was like before.
That somehow worked.
Na pengine hata kwa Biblia. Tuanze kwa Bible.
Bishop kwanza hata ameuliza, saizi kweli watu wanapendana? I'm like, hey, Bishop,
Sasa ni kutumiana.
Tuanze na Biblia. Ilikuwa inafaa kukaa aje hii kitu? Pengine hatujawahi understand.
I think, thank you, Mwikali and Winnie. Nice to see you. I think in the past, which is not very far past, let's say when we were dating, I want to say the 90s, the pool of choice was very limited. In this sense, when a man saw you and spotted you, let's say in your village or in your town, they kept pursuing you and they would come with all sorts of gifts to make sure that they get you.
True.
But that has really changed. I don't want to talk about the Bible at first.
Okay.
But that has really changed.
What do you think is different now, boys and girls? What do you think is different now? What do you think changed? Hiyo answer kama ujui, umelala.
And I was looking at it today and wondering what really changed, because I don't think there is really that true love that we used to witness that time. Somebody would wait for you so that it looks like a coincidence you have just met. They will find out, is there a function somewhere that Grace needs to attend? Then they would just appear and surprise you, and it would be so exciting. You'd see them writing long letters, those times before the emails. They were writing very, take their time, write letters, put a flower inside, let it dry inside. You know, the efforts were really there. And you felt so special, so appreciated. And you'd not hear that this person has another person. And if you had, it would be a big deal.
Yes.
Because where do you get these girls from? You're few. Like now from my, where I came from, my estate and let's say the village, so to speak, we were about two that were in the university. So if somebody was looking for an educated girl, it was either or. Either Grace or. Yeah, so the pool was not so big. But let me tell you, in the modern love, you stop today, you meet the next one.
You know what made the pool so big? It's because it was like Vetum explained. Let me not repeat after your words. Like it was really ilikuwa limited because there was no this thing called social media. Social media ruined everything. The moment social media came about, everything went left. Everything. Everything ilienda left because now, especially these days, we have women who believe they are above average men. At the time, average women used to go with average men. You used to date within your peripheral, your area yenyu. Sawa? Ama tu kidogo tu a few. Iko stretched sana. But now with social media, the other day, Akothee alitoa bwana sijui ni Pakistan. Unalipata? Alo. Davido alikula mdem fulani wetu, social influencer fulani alidinywa hapa hivi. Aya, Vera Sidika, hiyo kweli ametembeza dunia mzima, anakuwa located aje social media. Mdemo ushago anakatiwa na mtu ako coast. Sasa mdemo ushago akishaonyesha ile lifestyle ya coast, unadhani watu ushago wako na hata chance? No one stands chance. Mdemo wenyu wa umoja anataka kuenda na watu wa West, watu wa West wanamuonyesha ile lifestyle na ma GLE na mabuda zao na ma Nissan na manini. Mdemo anaona hiyo lifestyle, unadhani nyinyi watu moja mna stand a chance? Am stand a chance hata kidogo. Hata social media ni mali. Sasa mtu anaingia anafungua hivi page, DM, numbers, watu wana options ka kitu ingine. Options ni hivi social media. Hiyo ni Instagram, Facebook kuja nayo, WhatsApp juu pia saa ingine ana exchange numbers kuja nayo. Hii yenye anatembea na interact na watu number. Yani siku hizi they believe they have options. They believe they have options. So why would they want to settle down yet? And it's encouraged. Baby girl, take your time. Kamene goro. Date around. Do not just settle for the first guy you fall in love with. There are options here. Options ziko. Make sure exercise options zako. Ndio ukiamua kusettle down, At least you'll be settling down with the man you chose, the right man according to you. Ndio hiyo. Ndio maana umada anashtuka. Siku hizi mtu anaachana leo anaenda kesho. Huyo mtu amekuwa the whole time. Huyo mtu amekuwa the whole time. Ametojitokeza juu hii branch ingine imekuwa free. Hii branch ingine yenye alikuwa anashikilia ya boyfriend wake current, alikuwa tu anangoja ile branch ingine ikiingiana, ile branch ingine ikiingiana, anaruka anaenda kwa ingine. Sasa alitoka ule akaruka akashiki. Akisha make sure ame shikilia iko stable vizuri, hawezi anguka any time ajigonge chini kiaibu, ako sawa, anatoka ile relationship ingine. That's what's happening, man. Social media fucked up everything. I wanted to say effed up. Acha niseme fucked up. Kila kitu, bro. It was supposed to connect us. Uh-uh. Divided us. Ile serious. Ile serious.
On social media. You just say hi and they reply like they were waiting. And therefore, people have stopped trying because the market is so big.
No, they think the market is big. They are assuming the market is big because they have this illusion of options. You know, the market inakaa iko na plenty because people are in their DMs. Remember, wako watu wako DMs, watu wako nini, wanadhani hizi ni options. Uh-uh. They're not real options. They're not true options.
The market is so big.
Can you do me the big favor, please? Naona tuko to 330,000. Lakini likes ni 16. Hatuweza kuwa to 330,000 na likes ni 16. Come on, man. Give me the likes, give me the likes, give me the likes. Sijaomba hata ya jaba. Tuweni the likes.
The pool is so big. When you leave this one, you go back and pick another one. They don't need to know you. I also want to say then there was no connection to the outside world. So if it was your village, it's just your village.
Yes.
That boy in your village, Tom, and Grace in that village. Mtang'ang'ana mpaka msikilizane mpaka muoane.
Yes.
But now, let me tell you, you don't even dare act up in a relationship because the guy will be having somebody tomorrow.
Yeah.
And they are so busy, engaged, writing. They're in the talking stage. Even when they are dating you, they are still on talking stage. It's like they have levels. Today, this one. Next week, this one. I'm bored. I want this one. So that one has caused people not to really appreciate relationship. There is no much sacrifice. You don't pray for somebody. You don't even send anyone. Because those days when you refuse somebody, they would get other boys to talk to you. They would get a boy that is your neighbor. They would even look for your brother to talk to you. But nowadays, oh my God.
If they send hi,
when you go quiet, they go even more quieter because they have other people engaging them.
But it's true. Back in the day, the men were simps. Ama ujaribu kutafuta advice kwa wazae, uliza tu mzae siku hizi nikitaka dem, uone yule advice mzee atakupatia ni ya usimp. Huyo mzee atakufanya kwa the biggest simpanzee ushaiona. And it's because pia the reason ama dem, some of them are enjoying hizi fruits ni kwa sababu madem wa kitambo were worth it. Poleni. Acha tu kweli isemwe. Those women were worth it. Legitimately worth it. These days madem most hawako worth it. Itawakasirisha nikisema, but these days madem wengi hawako worth it. Sawa. And one thing I also want to say, Mark amesema these days men have to work 10 times harder as our forefathers to get a woman 20 times worse than our foremothers. So I'm like, why should I put effort? Ya nini? Kitu ingine pia ujue, those days femininity was celebrated. Mademu alikuwa feminine poa. Na kutrigger. Yaani unasikia femininity tu unasikia, ah yes. Siku hizi wako na masculinity. And I get it. Like sahi, because venye life inaenda lazima kuna some level ama some percentage of masculinity, because sahi watu wanajitafutia, mtu wangu. Sahi ni kujitafutia, si kutafutiwa. Na watu wengine unapataga unakuja unakuwa consumed with that rat race, unakuja unajisahau kama dem, but kunaenda hivyo.
And it's not just the guys.
Oh my God.
Because I mean, Beyonce aliimba wimbo akasema, I can have another you in a minute.
Actually, wimbo ni Ne-Yo aliimba and it makes sense. It's Ne-Yo who sang the song, but akauzia Beyonce juu aliogopa kukuwa cancelled. But ina make sense kwa sababu mdem kama Beyonce si Beyonce hakuacha Jay-Z.
Sijui hata madem kwa anajisikia. Beyonce hakuacha Jay-Z after apate Jay-Z ana cheat. Kwa sababu ku replace Jay-Z ni ngumu. But it's very easy for Jay-Z ku replace Beyonce. Hata hitaji mdem ako nazo ako ekale zote mani akole zote za Beyonce ni mdem tu mrembo. Cristiano alitoa nani? Alikuwa anaitwa nani Victoria akifanya kazi kwa Gucci store. Sasa ni billionaire. Prince Harry alitoa dubdem sijui ako wapi, sasa ni Queen wa England. Will Smith alikutana na chokora ingine sijui inaitwa wapi, Jada Machiata, akamfanya akakuwa hivyo. Unanipata? Ni hizi example nazowapatia. Nio saa hii mwenye alikuwa anajifanya, sasa ana date mademu watatu na wanajuana wote, wana ride gari pamoja wote. So it's easy for the man to replace the woman than for the woman to replace the man. So anyway, hawatakusikia bro. But they believe they can replace the man. No, you can't. You can replace the man sexually, but you cannot replace the man na hizo qualities zenye unataka in a relationship.
Yeah.
In fact, even the girls.
Ukitumiwa DM. Yes.
Yeah.
Yeah. Ukitumiwa DM and if you don't respond within 5 minutes.
Moved on.
So ukiangalia profile huoni.
Alikublock.
Asubuhi mapema.
Why? I'm telling you.
Yeah?
MC Mo.
No, ni ukweli. Venye whatever Bishop anasema, it's so true.
Yeah.
Kwa sababu siku hizi kuna ka mentality kako mtaani that one man 10 women.
Yep.
Yeah.
I actually had someone say, we have a lot of love to give and we have so many ways. Why? Wacha tuwapatie wote love.
Yo. 1 is to 10.
Yeah.
It's bad.
Ni kunoma, unajua, so unashika yako unakimbia na unanipata. But in real sense, right now relationships zinakuwa affected sana na expectations.
Yeah.
Okay.
Na social media.
Asante.
Na expect whatever Mwikali anafanyiwa, mimi nifanyiwe.
Yeah. Kweli.
You get? Na hiyo comparison inaua vitu mingi sana.
Yeah.
Kweli.
Because if you want to kill a man, compare them to another man.
Kwisha.
True.
Unaona?
Unaweza compare quietly.
Yeah.
We jicompare tu kivyako.
Ama compare
Like
Utaua mapenzi ukikopea
positively.
usimuonyeshe.
quietly.
Unaona?
Yeah.
Compare positively.
Na the more haumuonyeshi, the more he's not doing it, the more wewe mwenyewe una pull back.
Yeah. Yes. Yeah, that's true. That's true.
Unanipata? So venye Bishop anasema, mtaani unapataga mko watu watatu. Sawa? So ule anacheza safe ndio unasikiaga unaambiwa ule huu ni side chick na huu ni main chick. Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Eh.
Mi
Sinakuuliza kwa nini?
Sasa ameuliza back.
sijui.
Unaget?
I don't know.
Ni kwa sababu most of the time unapataga kuna huyu wa maarifu, mabeshti, huyu ni wa mabeshti. Alafu huyu ndio atanizalia, huyu ndio mama.
Ah. Ni mama.
Unaniget? Because most of the time kuna kwa ile mentality ya huyu madam hakuji na 100%. So yeye ako na 50, natafuta ule mwingine ako na 50.
We.
So niko na
Uko na
Yesterday kwa ile live stream tuliangalia mtu ule mdem na ule dem alikuwa na matatu hivi. That's like, I won't say like that's most women, but mnakumbuka hiyo video. Kama uko na video unafaa urudi uangalie hiyo video. Sawa?
so.
unanipata?
Eh.
Forgetting that hii 50 na hii 50 haileti 100, inaleta 50.
Mm-mm. Mm.
So you'll still lack that 50%. So what will you do? You look for another 50.
And still
So wewe utakuwa unatafuta hii 50 ya juu, but kila result unapata ni 50.
50. Yeah.
Instead of chukua Mwikali, focus na Mwikali akupatie 100. But wewe unataka uchukue Winnie, uchukue Mwikali, uchukue Bishop, uchukue
I get it. Uko kwa studio na umejaa na madem, you have to kiss us, but unfortunately most men do not think like this. Acha tu niwaambie ukweli. Ana project madem wengi ureason hivyo. Na si wote tunajua madem wengi ureason the same. Actually ndo madem ureason hivyo. Huyu atakuwa wa gas, huyu atakuwa wa sherehe, huyu atakuwa wa mechi, huyu atakuwa madem ndo ureason hivyo. Kwa sababu mwanaume, first of all, hizo vitu zote anaongelea ni mwanaume ako na do. Ni mwanaume amejitambua kifedha. Mdem maskini mwenye hana kitu, yeye anaweza fanya hiyo kitu yote kwa sababu ako na hiyo time na ako na hiyo attractiveness yenye wanaume wana chase. So hizi vitu zote anasema niko sure kuna mwanaume anafanya. Mimi nimesema maybe wako lakini kidogo limited. Na yeye ndo anakaa na wajua peke yake. There's nothing ati unasema mwanaume anatafuta 50-50. Hakuna kitu kama hiyo. It's the women who are doing like that. Acha nikwambie ukweli. Cause they believe mbona ni settle down haraka. Hizi vitu wanaongelea ati mbona nisikae na Winnie. Si Fuck.
Mwikali, focus na Mwikali akupatie 100.
Ndio hiyo mademu wenyewe anaamini usivumilie mtu maskini, usivumilie mtu akona deficiency, usivumilie mwanaume yuko up to par na kenye unataka. Sio tu tunasikia hizi vitu daily. So yeah, already amekuja zile za wewe usipofanya kenye mimi nataka kuna mwenye atafanya kitu mimi nataka. So yeye hajakuja hapo kukaa, hajakuja hapo 100, lakini anataka wewe hapo 100. Hizo siku ziliisha, brother man. Tulitoka hapo kitambo.
But wewe unataka uchukue Winnie, uchukue Mwikali, uchukue Bishop, uchukue Miriam. So at the end of the day unapata wewe mwenyewe you're not even able to give that 100%.
100.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Una get?
Yeah.
So siku hizi ni pata mtu wako, create them to who you want them to be.
Are they creatable, brother? Are they creatable? You know, on paper hizi vitu zina sound poor, but are they willing to be created to what we want them to be? Si wanaamini, oh, mi niko perfect venye niko. Mimi mwanaume hawezi nibadilika. Nibadilikie mwanaume? Mimi nibadilikie mwana? Oh, so mara ngapi tumesikiza story? TikTok garbage.
Unani understand? In this sense, mimi sipendi kushautiwa. Mi hutumia example kila time juu ni ukweli, eh?
Yeah.
So kama sitaki kushautiwa ndakwambia, "Hey babe, mimi kidogo usinishautiange, we can have a dialogue, tunaweza ongea." Now you see I'm creating you for me.
Okay. Okay.
Pia wewe utakuja uniambie mimi sipendi hivi na hivi.
Yeah.
So you are creating me for you.
So you have to, yeah.
Una understand?
Yeah.
But now tukigo beyond, mimi nataka ku create for my mom, my friends, my what what, ati vai style ndio mabeshte wa kuonage, fanya hivi ndio kidogo.
Kuna shida.
Winnie's got things to say. Unapumua kweli Winnie, uko sawa?
Like, how did we even get here in the first place? You know, like how, like ni nini you, between ile time ya kina Bishop, eh?
Yes.
And now that things all of a sudden change.
Social
Social media. Thank you for saying it, brother. Social media. To be honest with you, it's all social media.
You know, it's tuna blame social media, but Miriam, how did we get here?
Kidogo watu watasema ni feminism, but feminism haijacheza bigger part kushinda social media. Social media ndio imeharibu kila kitu. Kwa sababu hivyo watu wanaanza kuspread hizi narratives za umbafaku za feminism. Kidogo niseme kidogo kuna zile za red pill pia zenye zi make sense, kuna zile za red pill za ufala, lakini kuna hii yenye sasa ni knowledge poa, but yote ililetwa na social media, bro. Social media ndio iliharibu hizi vitu zote. Acha ni expand hii namba yangu ya M-Pesa na notice inachungulia pale sipendi. Chochote niendapo uliponipea umenipembelea.
Is it our value system that changed? Like, what just happened?
Yeah. I think we became one thing, we became complicated.
Yeah.
We moved from simplicity.
Okay. Okay.
Yo.
Because what Bishop was talking about was simplicity. Things were so simple before.
Yeah.
Boy meets girl, girl meets boy, fall in love, twende maisha.
That's it. Yeah.
Sahi, kuna vile unaingia social media unaambiwa no contact.
Uh-huh.
Unaambiwa pull back.
Uh-huh.
90 days of waiting.
Anaambiwa pull in.
Uh-huh.
90 days without talking.
5 signs.
Akifanya hivi, 5 signs, you know, unaambiwa like, you've met the guy you love. Your heart for sure. Yani, you know when you love
Yeah.
Yeah.
someone.
Yeah.
Yes.
But unaingia online unaambiwa, if you show you love him too fast, this and this will happen.
Yeah.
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 Guess what? Even him, he's consuming his own. Anaambiwa, by the way, ukionyesha dem
Yeah.
Usionyeshe haraka.
unampenda sana,
Yeah.
Oh.
kuna vile hata yeye atabi.
Simpanzi.
Yeah.
So me, I'm telling you from experience, me, I've consumed that content, my friend.
Yeah. Yeah.
Hallelujah.
And I acted it and I thought, ah, ndio. Hey, siku moja mtu akaniuliza, I don't know where you're getting your advice from, but that whoever is advising you,
Uh-uh.
Yeah.
there's something wrong.
Ni kweli. Hata mimi nilikuwa na mtu, lakini sasa yeye anataka kuconsume hizo za feminism. Ati mwanaume mnaenda sijui 50-50, mwanaume pia anafaa kukufulia, mwanaume pia anafaa kukufanyia hii, mwanaume pia anafaa kufanya nini za keja. Lakini yeye hafanyi kitu, yeye halipi shit. Si uongo. Alafu it's so funny, women in relationship, women in marriages are taking advice from women who are single. Men in relationship, men who are single are giving people in relationship advice. Wanipata? Tuko opposite, bro. And they always give you the dark side. They always give you the bad side. It's very rare to hear the good side. Because let's say a woman was to be like me, I love serving my man, I love taking care of my man. Pick me, pick me, pick me.
Another example, huyu mwanaume anaamini anafaa kutreat madem poa, huyu anafaa kufanyia madem vitu piti. Simpa, simpa, simpa. Simpa wa Yuda. Simpa wa umoja, simpa wa Isili. Huyu si ule simpa wa USIU. Simpanzi. Unapata tunamaanisha? Because somewhere, somewhere did that and wakaumizwa. Sasa wakaanza kuproject hizo vitu. Wewe hujakupitia, hujakufikia, lakini ushaanza kuconsume hiyo nonsense. Na madem ni consumers kushinda wanaume. Let me tell you. Kwanza when it sparks their emotions, kuisha. Hapa tufanye nini utamrudisha nyuma. Wanaume the only time ita apply the emotions zao, it's if they go through something. We got so much focused on the game, tukasahau hata the plot ni gani.
I'm thinking, but see, this is not where I'm, you know, and that's what's chasing. You know, you like this person, but you have complicated things so much until love looks like something. Inakaa mnyama mwingine.
Monster.
It feels exhausting.
It's a different animal.
Yeah.
It really feels
Very exhausting.
So exhausting.
exhausting. Yeah.
And then also, let me just
Kuna burnout.
Yeah.
add, there's what now we are calling red pill content, blue pill content.
Ndio hiyo sasa.
So you see,
Bitch. Ongelea radical feminism content. Kwanza kuna mwingine pale ashasema ndio hiyo sasa.
now kuna watu wana advise jamas wakuwe a particular way with women, and women are also being advised to be a
Yeah. Yeah.
Yeah.
particular way.
Yeah.
So in that process, you get so lost that you even lose yourself.
True.
Yeah.
You know who you are.
Yeah.
Tuseme tu ukweli. If you sit by yourself without listening to all that content, you can be a vulnerable person, and you can actually just be allowed to be loved.
Yeah. Yeah. Yeah.
Do you know unaweza pendwa na haupendeki?
Yeah.
You're not allowing it.
Yeah. Yeah.
And so many of us to go, yani, because you have so many gridlocks, expectations, umeka padlock hapo, if this doesn't happen.
The house. Yeah. Yeah.
So by the time you're done with those things, the person is exhausted. Ameenda, amepata mwingine ana
Tired.
Yeah.
True.
Kweli, kweli.
me, I'm ready. Let's do it.
True.
Kweli.
Yeah.
So, but
So
Kwanza hizo games. Hizo games kuna watu wacheza. Kama mimi sichezangi hizo games. Oh Lord. Because those games were played on me. Kwanza kumkodem like it's yesterday alikuwa anaitwa Mariam. Mariam alikuwa anaenda anasoma meme. Hii meme naweza mwambia sijui mpime, mwambie kitu kama hii, uone reaction yake. Fanya hii, ona reaction. Atakuja jaribu hizo experiment zote na mimi. Sawa. Now, Mariam tu alikuwa mjinga, pumbavu, haimaanishi mademu wote ni kama yeye. Unanipata?
it must be coming from somewhere.
Na unajua the weird part of it all, ni ati when you see this 5 signs she's cheating on you.
And you will see them.
Alafu nakwambia the fifth one will shock you.
Oh my God.
Yeah.
By the way, ukiangalia kwanza, she doesn't respond immediately, unapata
Ni ukweli.
Ah, ni ukweli.
by the way, ni ukweli.
Hey.
She doesn't do what. She doesn't. Alafu ya tano nakwambia give us the fifth one. Wewe ndo unajijazia, anafanyanga hivi.
Damn.
And unakam kupata that one will affect you. Because now instead of you focusing with your woman ama your man, you start focusing on those 5 signs.
Yeah. Yeah.
Aki unazitafuta na utazipata.
But sini jana, I think kama there's someone yesterday alisema the human mind ama the human brain is more attracted to negativity. Because hata mimi nikapatia mtu say example, the 7 signs this guy ama this woman is really in love with you, hauta accept hiyo kitu deep down. Kwa roho yako, kwa soul yako, hauta accept to consume. Bado utaanza kuwa na two doubts hapa na kule, like uko sure? Kwa sababu lakini ukiambia mtu kitu negative, wanakunywa na wanaconsume na wanameza, wanamaliza kikombe yote.
It's the thing that you explained earlier about talking to someone and morphing, is it also a thing where I'm expecting wewe si ulikuwa na time ya kujipanga? Mimi nimeenda, nimeona Miriam, nimefanya counseling, niko kanisa, ninaomba.
Yeah.
Wewe kwani ulikuwa unafanya nini? So the expectation of you come a certain way,
Way.
Wait.
you come together, you come being able to read minds,
Yeah.
foretell my needs, and all of that.
Women love a man who just gets it. Hakuna kitu anapendaga ka mwanaume tu anaelewa tu. A man who gets it. Wanapenda hayo yote.
There's something I want to say about this whole scenario of relationship. As Miriam has put it, it has been complicated.
I think relationships have gone now to the international schools or maybe group of schools. Before it was about you seeing this person and being attracted to them, coming together, and then getting to that talking stage, getting to know this person and what have you, the way they are.
Yes.
Because when you saw them, they did not have time to complicate anything about their life. You loved them the way you saw them.
True.
I've seen you, Mwikali, I've seen you, Winnie, I've seen Miriam, I've seen DJ Moz, and I love them the way they are. There's certain things that as a person, I design a person. And I have seen these qualities, maybe not all of them, but at least 90%. And therefore you are attracted to the person, you come together. But as Miriam and Moses said, the expectations are artificial. They are not natural. They are not inside you. And therefore, what you are looking for is because you have read a certain book, you have seen something in social media, you have seen the influencers who sometimes are not even truthful about what they put out there for us to consume.
True. True.
And it has really complicated it. And when they come to us, many times when we are doing counseling, you can hear somebody say, this is the person I'm interested in, but can I talk to you separately? Maybe the girl is saying, he's not very, he doesn't dress well, he doesn't take me out, you know, he's a person that akona ushamba. So as Moe said, I think that's when you need to tell your person, we can go to this and that place, which will not be boring and what have you.
And upgrade the Yeah.
But I've also seen another contrast, that a lady does not want a person that is cool and collected, because maybe they have learned that from somewhere. They now the man, this girl is chaotic. Wants somebody chaotic, somebody rough. And that now they tell you, in this relationship is so boring, we don't quarrel.
There's no fire.
He's always saying yes, you know, let's just go. You know.
Yeah, that's also was my situation. Mi nimechill, mi nisha heal, mi sina maneno mingi, lakini ye bado hakuwa ameheal, hajapiga hiyo healing process. Ai, ni vurugu, ni vita, ni mdomo, ni kesi. Ah, hapana.
They don't, you know, the appreciation has all been informed by some other things.
Something else.
I think this would have been so nice. So, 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 so nice. Kama NTV wangefanya hivi, wangetafuta some of these so-called influencers, especially wale TikTok, wale madem wanajifanyanga kupeananga dating advice. Alafu tena watafute tena wanaume opposite of you wenye wanajifanya kupeana advice kama mimi hapa. Tuweke kwa hiyo room, alafu tu discuss. Tupatiwe microphone, tupatiwe stage, tuongeeni basi ukweli. Tuchapiane real life hapa hivi. Cause hawa, yes, wako na experience kidogo and they are familiar faces, but ile ingine inge make sense more. Cause ingekuwa sasa wale ma TikTok wanajifanyanga kupeana dating advice wanakuja kupeana na wanapeana their sources. Sisi pia mimi hii pande yangu tunapeana pia sisi information zetu na tunapeana sources zetu, at least itakuwa ina make sense.
What have you had outside? Or maybe your girlfriend, they are always fighting. Maybe on social media we are seeing so and so, you know, are fighting with so and so, they are quarreling, so and so is cheating. Then you have found somebody who is so innocent. And you can't take it. You can't, you know, you can't take it. So a lot of things are, I'm saying that in relationship to this, a lot of people don't want to be vulnerable. Be you, be loved, love as you feel, you know, and get going.
Yeah.
Love is punished. Vulnerability is punished from both sexes, both the man and the woman. They believe they'll be punished for being vulnerable. So watu wanaacha, wanaweka gates. Watu wako na high, high walls to protect their vulnerability, ama to protect themselves.
Ni dangerous, Bishop.
Yes. Just be vulnerable.
Ni dangerous.
Allow the person. You know, you can't have so many. You can't have so many.
Well, we're gonna take on a break, but it's dangerous.
I was telling my
It's dangerous. It's dangerous. And I think sometimes it's not like people are not trying. It's more of I am guarded. I'm just guarded, and I
Yeah, guarded.
Yeah.
You know, we can't.
Wacha tuende break.
You know, I'm actually thinking, what exactly does trying even mean now? You know, wacha tupumue because hey, kumewaka moto huku. We'll come back and go through your feedback on the question that we're asking you. When was the last time you truly felt appreciated in a relationship? Don't go too far. We'll be right back in a moment. What is happening here? Welcome back to the show. Aki, if you guys heard whatever conversation is happening behind the scenes, welcome back. It's Relationship Tuesday.
Yeah.
And the conversation today is on trying, okay? And we're asking really, because I'm like, I'm even confused at this point. What exactly does trying look like? What does it even mean? Because the things that you would assume are bare minimums, they're the most basic things in relationships.
They're not happening.
They're not. So what exactly does trying really, really look like, okay? And that is what we're trying to unpack in the conversation today right here on Your World. And we're asking you, when was the last time you felt truly appreciated in a relationship? So I'm just going to go through one or two on Facebook. Hey, Faith Teresa anasema, he appreciates me daily and I'm thankful for that. That's sweet. Hiya. Mom Eileen anasema, I don't think so.
Oh,
yeah. Eric. And then Rizzy Hama all sweet available.
Okay, we have a bit of feedback on WhatsApp as well, so we can just quickly look at that before we continue.
Not one.
Yes.
Do you love underlying polygamic needs? Yeah, something to think about, consider.
Yeah.
Hey, hii ni refu, wacha nikae vizuri after a breakup. Although, kuna some things to do to help you in finding love again. Healing is among the key things, especially this in the pain, and also forgiving loud into vile the in marriage, kuna reality check. Na have you ever thought of how you will go about it? Because when it comes, the okay. This one says, yeah, the topic is so good because of social media. Don't settle for less. If he doesn't buy you flowers, oh, this and that. And it does bring chaos and not knowing what to settle for. Okay. Hiya.
Hiya.
Okay. Oh, this one says, my husband stayed with me from the time I was admitted to the hospital until I was discharged.
Okay, that's really nice.
Oh, that's beautiful. Nataka kusema hiyo si bare minimum, but okay, sorry. Okay, this one says, I have a firstborn daughter.
Unasikia ujinga anaongea. Bare minimum, sio? The hell? Kwani kitu inaendelea saa ngapi?
When the hormones just
But if the woman was to mimi nimekuwa damage walai. So let me just admit, I mean, niko damaged. So weird. So I've been consuming negativity for the longest time that I cannot see the other side. Bila tuona kuona few sparks of negativity.
Read it, yeah. Okay. So, trying. What exactly does trying really look like now, Miriam?
Yeah, what does it look like? What is it?
You know, should we even be trying? But yeah, what does trying really look like?
I would say that, first of all, trying is different for different people.
Yes.
Okay.
It's not going to be like the same for everyone.
Universal.
It depends with different relationships.
Yeah.
But I think what that question is trying to capture is this. As much as relationships should, people believe relationships should just work automatically.
It's so weird that she's asking what trying looks like, because tumefika mahali hata hatujui inakaaje. Like we assumed it, like tuli push away so far, so much that watu hawajui inakaaje. Sijui kina make sense. Yani imefika point hata watu hawajui trial, yani kutry na hata mtu hajui kwa sababu amekuwa the other side yenye ajui, ye mwenyewe aliacha kutry, watu wamekuwa kideal nao aliacha kutry, sasa hadi wajui. Cause hizi trials zinakuanga na two labels, chimpanzee na pick me.
They just don't work automatically. Maybe in the beginning stages when the hormones and the chemicals, oxytocin, dopamine, are active, but afterwards they're going to go down.
And it's just going to be the reality of the two of you. So what you do after that, that's what we are talking about, trying.
Okay.
Trying looks like this: accepting the person for who they are, trying to understand the person, understanding and knowing yourself and knowing what your boundaries are, what your limits are, and really, really communicating and talking.
Okay. Okay. Okay.
Because the only way to know a person is through communication, is through talking, is through observing, you know. So it's learning how to ask the important questions that matter for the person. What are your dreams? How do you feel loved? How best do you feel seen?
Yeah.
What makes you feel appreciated?
Hizo ni therapy speak. Hizo vitu unasema hizo zitawaka. Hizo ni za therapy. Just let the man be the man. Hizo vitu unasema hizo ni za therapy. Just let the man be the man. Na kila kitu itakuwa sawa.
And just for me to say, men want to be appreciated, women want to be adored.
Yes.
Aha.
So it is learning that a man wants to be appreciated.
Love the sound of that.
Yeah.
He doesn't want to be adored.
Yeah.
You know, and so it's understanding what does appreciation looks like for this man.
Particular person.
That when he does this for me, he would want me to say thank you. He also wants to be complimented.
Yeah.
He also wants to be told, when you did this the other day, it made me feel nice. And for a woman to be adored is, I see you.
Yeah.
It is you I see. It is you I want to be with. When I bring you these flowers, even if it's all I could afford, it means that I adore you.
Yes.
So those are the dynamics. That's what trying is. But it takes understanding. It takes communication.
Yeah.
But most importantly, it takes accepting one another for who you are. If you're getting into a relationship, don't get into a relationship with potential.
Okay.
Because you're going to try and change that person.
It's true.
You're going to try and change them to fit into what you have seen. What you see now, you ask yourself, can I live with this now?
Yes.
Can I accept this person for who they are now, not for where they are going? Because what if they never get there?
That's true.
So what happens? You get disappointed and you start resenting them.
Yes.
So it's about understanding who you are, your non-negotiables. Like, as a person, I want to be treated in a humane way, but also trying to understand if this person fits into your spectrum. But the most important question to ask yourself, and this is what's going to make the relationship last.
Yeah.
Why am I in this relationship? I always say that.
Yeah.
Why? Because your why is going to keep you there. Even when it's tough, it's going to keep you there.
Yeah.
If you can't answer that why, you go.
Yeah. Does the why include partnership? To settle down at some point, to have kids?
But what does that look like? Ask yourself, what does that look like? Let me tell you, I think we really hold, we really keep things in a mystery. Even to you, it sounds romantic when you say that.
Yeah.
And it sounds like you're really saying a lot.
Yeah.
But sometimes you're really not.
You're not saying anything.
because It can reach a point. Let me tell you, I think, like with my own example, for me to have gotten clarity as to why I wanted a relationship and what kind of a relationship I wanted, it's because I had gone through so much, learned myself through, I mean, I learned myself so much through whatever I had gone to a point where I reached and said, you know where I've reached?
Yeah.
I have come to actually realize what I desire and desire more than anything else is great companionship.
Yeah.
That's what I want.
Yeah.
So when I get into this relationship, what does companionship look like?
Look like? Yes.
What am I receiving from this person? Am I receiving that companionship?
Yeah.
This is a person I can come to at the end of the day and tell him all the silly things. The sun was black, the what, and they listen to me.
Yeah.
That to me is companionship. That they're ready to accommodate my silliness, and I'm ready to accommodate their silliness.
Yeah.
So when I start from there, now that's my why.
Okay.
Everything else now is where we are working and saying, trying is this.
Yeah.
We are coming up with goals for our relationship to meet the needs of this companionship.
Yeah.
So our companionship never feels neglected.
Okay.
But it starts with something that you yourself have healed through some things and realize, this is what I'm looking for in a relationship.
In a relationship.
And I'm going to find it because that's what I know I want.
Yeah.
Yeah.
Maybe.
That whatever amesema inafaa kuja accomplish na him being 6 foot tall, making 6 figures a month and a 6 to 7 inch dick. Hizo vitu zote amesema. Kumbuka zinafaa kuja na mtu ako tall, 6 feet tall, anatengeneza 100 to 200,000 per month na kona mboro 6 inches to 7 inches. Sawa, usisahau hizo. Hizo mtu anasema they sound sweet, but unless you are attractive enough for them to give you a chance, zitashindanga tu ziko kwa hiyo kitu.
Bishop, you can chime into that and also touch on, I see if this is the journey that we are supposed to take in love and relationship and marriage, then patience, forgiveness, resilience, those things come into play, the importance of that, even as you add on to what Miriam has mentioned.
Yeah, Miriam has given a whole encyclopedia,
right?
Of why you get into a relationship. What I want to say and I want to say that with an eye to what I've seen in my own life. Initially, when you get into a relationship, you are looking for the looks, the way the person dresses, both sides, and how they present themselves. But there's one thing that I've learned over time. During that time, they do things in the best way that would really be attractive to you. But as the relationship goes on, you realize, as she said, all those excitements have gone. So what is it after the dating stage now?
Sorry. Great conversation though.
Hi, how are you?
I'm good. How are you?
Right.
Nitaiona after nimemaliza live stream. Acha niache hapo. Anyway, I think tumemaliza live.
The most important thing, I think, for
Anyway, Ananga Kobe nasikia poa na roho yangu, yani mnajua kupika kebabs as we finish the show.
There's always something incredible about cooking from scratch because everything turns out delicious and cooked to perfection. Kebabs are a classic when it comes to street food, and most of the time when you buy from the street, they're usually dry, not well seasoned, and not delicious. So today, let's make Kenyan style kebabs. The ingredients for this recipe are pantry staples. So you need 3/4 kg of minced meat. I have some onions, garlic and ginger, chilies, which are optional, coriander, a few spices, eggs, some tomatoes, onion, coriander, and cucumber for making some kachumbari for serving the kebabs. And you're going to find the rest of the ingredients listed in the description box down below. So I'm going to start off by placing a
Yo, I left imeisha, I left imeisha, acha tuambie ukweli. Sasa niko mahali na experiment na vitu hakuna. Shit. Anyway, today was a good show. I appreciate kila mtu amekuja hapa. And hapa kuna kitu mnataka kuona. Umeanza za kimoto. Huyu hata blend. Yeah, poleni.
Saa zingine unajipataga tu umefloat. Unajipataga tu umeenda. Proverbs chapter 15 verse 17. Better a dish of vegetables with love than a fattened calf with hatred. Better a dish of vegetables with love, hello, than a fattened calf with hatred. Sawa. Go where you are celebrated. Eri ukule yako kidogo, eri hata ukule peke yako, lakini unaikula na mapenzi. Kushinda ukaribishwe meza, nyama imesaviwa, vitu zinasaviwa, lakini hakuna mapenzi hapo. Yaani ni chuki inatawala hapo. Usijipate uko hizo situation. A happy heart makes the face cheerful, but heartache crushes the spirit. Sawa. Yeah, nimemaliza hii stream. Tupataneni kesho. Ama kesho mko holiday, kesho mnaenda zile zima idi nini zile? Ma idi hiyo, sijui hata ni idi gani hiyo. But hope you guys get to enjoy yourselves. Ni leo ama kesho kutwa? Si naona ni Thursday ama? Yeah. Huyu hata blend. Me, I'm done, I'm done, I'm done. Nimemaliza. Hata juu issue imeisha bila climax, si ndio? But I have good news to say. But mjue tu nimeonekaniwa. Mungu wangu ame come through in a major way, in a big way. Nimepewa chance ingine. Yeah, so I'm happy about that. Na nimekawia kutengeneza video hiyo YouTube. Wacha nitafanya video. Niwakumbushe bado niko. Jo kuna wale wanaweza kuwa wanajua jua nioni kwa hizo video zingine adhani siko kazi. Nimechoka. Nikulala late. Sawa. If you guys have something to say, now is your time. Speak up forever and ever and never hold your peace. See you guys tomorrow, same time, same place. Si mnajua tu kawaida. Kuanzia ni kesho oh, ni kesho. Ah, nice. Kujua mimi ni Thursday. Sasa mnaenda kulala ama? Ah, siendi. Okay, live stream imeisha, ile ingine imeisha. Sasa mjue hii ingine extra, hii tu ni yangu. But ile ingine imeisha, sawa? Sawa, sawa. Mjue ingine imeisha. Na kwa of late nakuwa recommended hizi vitu, nacheka hizi page mbaya. Sasa Deputy Visha kona YouTube channel. Mungu aliyenishikilia jana. Wewe uliamka ukaweka kamera hapo, acha kujifanya ndio unaamka saa hii. Mpapa. Ni ya Mungu wangu leo. Hata mimi. Ah, hamwezi niona just tena chini. Hapa nimeenda chini, nimechange, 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 nimechange. Ah, sija change na mna bitch. Poleni, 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 poleni. Ah, mmemiss your joke. Damn it. Aya, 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 aya. Ndio. Kawangware Hood. From the Hollywood to Kawangware. Kangware Hood. First of all, the room is already full, full light. Room yenye iko full light, my sister. Full light. Hapo ona kitu anahakisha. Unahakisha nini? Ay, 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 ay. Hey, yo. Hey, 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 hey. Haya, ya mwisho, ya mwisho, alafu tuendelee ya mwisho. Na mbona inanikalili kitu ya ule dem fulani anauzanga, ule wa shape by body ama ni body shape ile. Haya, ya mwisho tuanze sasa show. Damn it. Ah, tunipima. Wasanii unipimaga mbaya. Ulienda ukafinya record. Hapo karudi acha jifanye nimelala.
Haya, sasa nisikie sauti yake.
Good morning. How are you guys
Good morning. How are you guys? Just woke up right now. It's not like I woke up. I put the microphone and you guys are well. Umeamka?
Doing? So I just woke up. I want to show you my lazy, lazy morning routine. Oh my God. Hey, kwani nilikuwa nalala nikilia? Hey, tuamkeni. Anyway, I don't sleep with anything because usiku hii nyumba inakuwa na joto. So let's wake up, wear our garment and start our day.
Uko na kwela fine. Hiyo wa Nigeria akiona hiyo na Wahindi, aye, kwanza upata amefanya hivyo karibu jegi itoke, wako tu za he, he, he. Na kao kama Kate Thuku ana YouTube channel by the way, ama kona inaweza sikia vibaya kama konayo. God damn it. Shit. Udema kona 76.8 subscribers. God fucking damn, bruh. Okay, acha cheze cheze kidogo alafu tutaangalia kama Kate Thuku ako na channel. God damn. Kidhani ameleta maninja ngapi kwa hiyo bed? Kidhani amegeuzwa na mbogi ya watu wangapi kwa hiyo kitantare? Okay, ushanibo. Mi napenda activities. Acha tuone keja yake. Kai. Influencing inalipa. Cheki keja, cheki mandaka bro. Influencing inalipa watu poa. Hey, hizo slippers. Kioo pale.
Mwenye anaishi huko nje aezesha tu polepole tu bila kukupiga tu makelele. Because tell me why this person is pigia watu makelele. Brush meno. Acha niwaambie, vitu mnaona kwa hii video sifanyangi kila siku, saizi najifanya. Naona nasemanga fake life. Si uongo. Sifanyangi hivi kila siku. Lakini oh my goodness.
I can't. Nimejaribu hata tumeenda how many minutes? Yeah, hey, that's as long as that is as far as we go. Kate Thuku. Kai nipate kona channel yake naweza sikia poa. No way. She has her own channel. Ah! No. Ah, last alipost ni 1 year ago. Kawaida.
Fuck. Tena kushow si yeye, ni mtu tu ametuiba, ameiba jina yake. Aeke hapo. Alright man. What do we do? What do we do? What do we do? What do we do? Do, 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 do. Oh, hizo ni nini zingine. Acha ni stock boy fulani hapa hivi. Acha ni stock boy fulani hapa, 1 second. Kuna kitu napanga hapa hivi chini ya maji, sitaki muone. Anaitwa Idwi wala hubadiliki. Bleh. Imekata kuload. Nika internet yangu ni slow. Acha nionyeshe kitu tulikuwa na plan kuonesha hiyo. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuwafanyia. Naona watu wakifanyanga hii kitu. Sasa nilikuwa nataka niwafanyie at least muone. But sijui ni aje iko low leo. So good. Tajaribu siku inengi. Sawa. Leta msanii, santi. It's about time. Tani nime overlap.
Kuwasilisha habari kwa njia ya muziki ni kazi ngumu. Kuna wengine walinicheka, walinicheka sana, na wengine walinichukua kama mwenda wazimu. Kumbe maisha ya muziki ni kujikaza, kujikaza kimoyo. Usiposimama wima utaachana nayo, na hiyo ni talanta ambayo ulipewa na Mungu Baba. Na majaribu ni mengi, ni mengi sana, ndipo uitwe msanii. Msishangae nikiitwa Trevor Nice, mkadhani ni mchezo. Nilitembea Kenya mzima na kuchapisha jina langu kwenye vioo. Ndiyo maana hivi leo mwanitambua kama Trevor Nice. Wasanii tujikaze na muziki, wasanii tujikaze na muziki, tujikaze na muziki, tujikaze sana. Wasanii tujikaze na muziki, wasanii tujikaze na muziki, tujikaze na muziki, tujikaze sana. Lakini wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, dada zangu na ndugu zangu hawakujua kama wamejaliwa na msanii katika familia yao. Walikuja kugundua wakati wa mapumziko, walipokuwa wametoka shambani, wakipumzikia sebuleni, wakinitazama kwenye runinga, walinitazama kwenye runinga, walinifananisha sura yangu na ile ya runinga. Kamtoto nilikimya sana.